Ambao alikuwa anatazama sana siku ya leo ni Simba, lakini pia mchezo wa Yanga. Yanga alikuwa na Tanzania Prisons, lakini Simba alicheza na Ken Gold pale mkoani Tabora. Yanga alikuwa pale mkoani Mbeya na Simba kashinda mabao 5, lakini Dar es Salaam Young Africa naye kashinda goli 5. Je, dabi ipo au haipo? Bao la 5, Gharib Mzinga alisema hili ni bao la kusema tunakuja kwa Mkapa. Niko na mchambuzi hapa, kocha mchezaji Peter Passion. Bwana, mambo ni aje ndugu yangu?
Safi vipi?
Vitu vinaenda.
Ah, fresh kabisa, fresh kabisa.
Siku ya jana kwenye kipindi cha Passion FM, kipindi cha Maabara michezo, ulikuwa unasema kwamba Yanga kupata matokeo leo ni mtihani kwa sababu Prisons ataenda kukamia ili apate matokeo kwa kujihakikishia kusalia katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kile ambacho ulikiamini leo umekiona?
Ah, kijaonekana kabisa. Prisons wamecheza chini ya kiwango.
Kwa maana hiyo wametepeta kabisa.
Wameadhibiwa kama vile sio maafande, wamechapwa na wananchi goli 5. Na moja kati ya watu ambao wamewafanya vibaya leo ni Mudathiri katikati ya kiwanja. Katika mtu ambaye alikuwa ni hatari sana kwenye kikosi cha Young Africa leo alikuwa ni Mudathiri. Kuna namna ambavyo ameonyesha utofauti wake kwamba hakika mlinimisi kwa muda mrefu, lakini amewachanganya sana viungo wa Prisons na mwisho siku Young Africa wameibuka na ushindi mkubwa wa mabao 5. Sio mabao madogo, timu ambayo ilikuwa kambini kaka. Kuna timu ilikuwa kambini.
Kuna mtu anasema kwamba the way walivyokuwa wanacheza, walikuwa na maandalizi kuelekea dabi ya tarehe 8, ikaahirishwa, akaja hapa vikaahirishwa, lakini leo tumewaona uwanjani wakicheza na Tanzania Prisons. Energy Yanga walioitumia na energy walioitumia Tanzania Prisons, kwamba ni haki Prisons mzigo waliopatiwa leo uko sahihi kabisa.
Hiki kipigo kilikuwa cha mtu. Kilikuwa cha mtu, yeah. Kilikuwa cha mtu.
Yaani kipigo cha leo kilikuwa cha mtu?
Kilikuwa cha mtu.
Mtu gani sasa wewe?
Kilikuwa cha mtu. Wewe leo kilikuwa.
Yaani kipigo cha leo cha mtu.
Yeah, kilikuwa cha mtu.
Katika michezo ambayo Yanga alikuwa nayo hapa katikati ile, nakuja siji ni Simba, kwa kipigo hicho goli tano kilikuwa cha Simba.
Kilikuwa kipigo cha mtu.
Mtu gani?
Kilikuwa kipigo cha mtu. Elewa.
Kilikuwa kipigo cha mtu.
Kilikuwa kipigo cha mtu hicho.
Unaweza
Sasa mtu mwenyewe kapatikana, Prison kaingia kwenye mfumo kakutana nazo. Kakutana nazo Prison.
Lakini kocha wa Tanzania Prisons alisema kwamba alivyochukua kikosi, alivyoingiza nguvu yake, mafunzo yake, alikuwa anaona leo anaweza kaambua alama yoyote. Mbinu za mwalimu wa Tanzania Prisons uliziona kumsumbua Hamid, mwalimu wa Yanga?
Miloud Hamdi hakijamsaidia ni sio mbinu. No. Mimi ukiniambia mbinu kwa Miloud Hamdi nitakataa mpaka kesho. Lakini kinachomsaidia Miloud Hamdi Young Africa ni performance ya wachezaji ambao wako nao. Ile top quality ya wachezaji ambao yuko nao ndio nitakwambia kwamba yes, hicho ndio kinamsaidia Miloud Hamdi. Anaweza kuselect kikosi kizuri na wachezaji wakampambania mwalimu wakapata zile alama tatu. Kwa hiyo hiyo ni pongezi kwake kwa sababu ni hivyo. Lakini Tanzania Prisons mbinu how? No, sijaona mbinu.
Hujaona chochote?
Performance, yeah. No, yani mechi ya Prison na Young Africa unasema kuna mbinu pale? Ni sasa na mechi ya Simba na Ken Gold unasema kuna mbinu. Hakuna mbinu pale.
Sawa.
Ni quality inaamua tu mechi.
Tumeona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wanazungumzia sana bao la Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kwamba lilikuwa ni bao la offside. Macho yako yameng'amua nini katika hilo bao?
Labda hapo ndo kuna mbinu sasa. Kama unataka mbinu ziko hapo. Kwa sababu ni mbinu ambayo imefanya Chama Clatous anapata bao ambalo ni la offside. Wakati inapigwa pass, Clement Mzize yupo eneo la kuotea, lakini sio kosa la Clement Mzize. Muangalie line 2 walikuwa wamesimama eneo gani? Yaani line 2 yuko mbele, hayuko sawa na mtu wa mwisho wa Tanzania Prisons. Yaani yuko mbele sawa na Mzize. Yaani Mzize yuko offside lakini yuko mbele, yuko sawa na Mzize. Sasa huwezi kuiona offside, maana yake alipaswa kukaa na mtu wa mwisho wa Tanzania Prisons. Kwa hiyo huwezi kuona offside ukiwa na striker wa timu pinzani. Unapaswa kuiona offside ukiwa na beki wa mwisho wa timu pinzani. Kwa mwamuzi hakuiona hiyo. Alikuwa sawa na Clement Mzize kama ndo beki wa Tanzania Prisons. Ikapigwa penetration pass, akareceive mpira, akaingia nao kwenye box, akamwachia Chama akascore. Kwa hiyo ni bao ambalo kama ni mbinu iko pale. Kama ni mbinu iko pale, lakini kwenye mchezo sijaona mbinu.
Umeridhishwa na maamuzi ya leo ya mwamuzi?
Sasa mimi kama kocha au kama nani?
Kile ambacho umekiona mwamuzi katumia sheria 17 vizuri zaidi katika mchezo wa leo. Tumeona malalamiko mengi Passion ni kuhusiana swala zima la waamuzi katika michezo miwili ya vilabu hivi vikubwa Simba na Yanga, kwa sababu watu wengi hawaangalii vilabu vingine kama Tabora, Ken Gold, Namungo, Dodoma, wanaangalia sana macho yao kwa vilabu vya Simba na Yanga.
Yeah, of course.
Sheria 17 baada ya bodi yajibishwe, sijui kamati ya waamuzi hivi na vile, unaona kuna kitu kwa waamuzi leo? Maana baada ya kelele zote leo ndo michezo.
Nimetoka kueleza kwamba wamenyimwa, wamenyongwa Tanzania Prisons. Maana yake ni kwamba waamuzi hawajatenda vizuri, si ndio? Maana yake madudu yao bado yako pale pale. Lakini pia sio hiyo tu. Jini Shaza wa Simba Sports amenyimwa bao pia. Wamesema ni offside. Kwa hiyo madudu yako pale pale. Kwa hiyo matukio kama haya ukisema kwamba kelele ndio zimesababisha mambo yamenyoka, sidhani kama kelele zinasababisha, ila waamuzi wenyewe wanapaswa kuangalia kazi yao kwamba hii ndio kazi ambayo inakufanya upate chochote ambacho unakipata kwa siku zote. Unapaswa kukaa kwenye weledi. Kwa nini usemwe kila siku wewe? Nafikiri ni kujisahau kwa waamuzi.
Sawa.
Lakini sidhani kama hizi kelele zimesaidia chochote.
Sawa. Mchezo ambao mwingine ulikuwa unatazamwa ni mchezo wa Simba dhidi ya Ken Gold, na umeanza kuzungumza kwamba Simba kupitia mchezaji wao Charles Ahoua alinyima bao la wazi kabisa. Lakini wengi walikuwa wanaamini Simba leo wanaondoka na mabao mengi sana katika mchezo wa leo hii. Nini hasa kimewanyima Simba kuondoka na mabao mengi katika mchezo wa leo dhidi ya Ken Gold?
Mimi nilisema mechi ya Ken Gold Simba akishinda chini ya bao 5, yaani akapata goli 4-0, 3-0, najua Simba Sports imefungwa. Huwezi kucheza na timu ambayo haijaingia kambini dakika 20 kabla ya mechi haijafika. Timu hiyo ya ligi, si ndio? Wanaifika moja kwa moja wanaingia vyumbani, alafu hamna kufanya warm up, wanaingia kwenye mechi afu wapige goli 5. Itakuwa ni aibu, itakuwa ni fedheha kubwa. Kwa hiyo Simba Sports wamecheza, wamepata goli 5 plus, si ndio? Au goli 4 plus kwenda juu, kwa sababu hizi tayari zimeshakuwa 5. Zingekuwa 6 tungesema 5 plus, si ndio? Kwa hiyo wamepata goli 5 ambazo kwa vyovyote vile zimestahili, lakini walistahili kufunga zaidi ya goli 5. Timu imekuja kimafungu, timu haikuwa kambini, timu imefika dakika 20 kabla ya mchezo haijafanya warm up. Kwani usiipige na ulikuwa kambini miaka yote? Piga hata 10 ili kesho wajifunze. Lakini hakuna. Wachezaji nasikia wametumiwa nauli, oya utakuja? Nitumie. Ngoma inakuja unapiga goli 5. Yanga ampiga mtu goli 5 timu ikiwa kambini. Sasa wewe unachukua mpige goli 7 au 6 au 10 ili kesho ajifunze kwamba kwenye ligi kuna vipigo vinauma.
Sawa. Tumeona katika mchezo baadhi ya matukio mengi sana ambayo yametokea katika mchezo wa Simba dhidi ya Ken Gold, lakini tukio kubwa lilikuwa la Toto Tundu Bernard Morrison. Bado anaendelea kuonesha utovu wa nidhamu. Unamuona akiendelea kusalia katika ardhi ya Tanzania kwa mantiki kwamba pamoja timu yake imeshuka daraja anaweza akapata timu yoyote kwa matukio ambayo anaendelea pia na kwake mwenyewe.
Kwani Morrison hajawahi kuwa mchezaji mbaya. Hajawahi kuwa mchezaji mbaya, ila nafikiri ni wajihi wake, namna ambavyo anatafsirika akionekana, matukio yake kwa kuamini kile anachokiamini moyoni mwake, hicho ndio ambacho kinafanya aonekane kuwa mbaya. Lakini kwa uhalisia ni kwamba kikosi cha Ken Gold, Bernard Morrison sio daraja lake. Bernard Morrison ni mkubwa kuliko Ken Gold. Kwa hiyo akikataa kutoka uwanjani, hata kocha inabidi, sababu huwezi kumfuata na rungu. Hii inanikumbusha mtu anaitwa Benny Hanson ambaye aligundua kadi za njano na nyekundu. Sababu kubwa ilikuwa ni kama vile vile Bernard Morrison. Mchezaji anatakiwa kutoka uwanjani, atoki. Bana toka atoki mpaka wachukue polisi nje wamvute mtu kumpeleka nje. Jamaa kumbe kuna namna alikuwa nitafute ubunifu hapa, ndo akaja na hiyo kadi ya njano na nyekundu. Then mchezaji ukionyesha nyekundu unatoka. Sasa Morrison amegoma kutoka kwa sababu anajua Mbeya hao Ken Gold wamebakiza mechi hiyo ya Simba na mechi nyingine ya ligi ambazo ni mechi mbili. Hizi mechi mbili zitamfanya kuonekana ili ligi inapokuja asikose malisho Tanzania. Ndio target ya Morrison. Sasa unamtoaje?
Sawa.
Ndio maana sitoki. Bana njoo sitoki. Mara mbili anaitwa atoki. Chuma kimegoma.
Vita ya ufungaji bora kutoka kwenye vilabu hivi vikubwa vya Simba na Yanga. Tumeona Mzize ameshindwa kufumania nyavu, lakini Prince Dube yalipata injury na kutoka mapema kabisa na akaingia Clatous Chota Chama. Charles Ahoua ameweka kambani. Ateba ameweka kambani. Unaiona safari ya mzao ya mgeni kuendelea kutawala katika nafasi ya ufungaji, na maanisha kwamba mara nyingi sana tumekuwa mchezaji wa kigeni anachukua ufungaji bora. Imeanza kuonekana indicator mapema. Mzize ameshindwa kufanya nyavu katika siku leo.
Mzize sasa hivi ana goli 13, si ndio? Kwenye ligi. Mimi nafikiri hata asipochukua kiatu bora, asipochukua mfungaji bora, asipochukua golden boot ile, si ndio? Sisi wa Tanzania tumchangie, tumpatie pesa. Kwa sababu ndio Mtanzania pekee. Nisikilize vizuri hapo. Ndio mchezaji mzawa pekee mwenye goli 10 plus. Narudia tena. Kuna Elvis Rupia hapo, kuna Leonel Ateba, kuna Dese Mukwala, nani mwingine? Kuna Prince Dube, Jean Charles Ahoua, si ndio? Nani mwingine nimemsahau hapa?
Jonathan Sowah. Wako mastriker 6 ni wa kigeni wote. Lakini kuna mwanaume mmoja tu tena kinda kutokea Iringa huko. Alikuwa anafyatua tofali, ana goli 13. Si ndio? Maana hii ndio nuru pekee iliyochomoza kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ikiwa atachukua Jean Charles, of course Jean Charles ni ya kwake, hakuna mtu wa kumfikia. Goli 16.
16.
Maana amewacha magoli matatu. Maana Young Africa mechi ya Dodoma Jiji inabidi watafute chochote kile kiwezekana, either Mzize apige hat-trick afikie goli 16. Wakati kumbuka huo Jean Charles anacheza na Kagera Sugar ambayo imeshashuka daraja. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna uwezekano wa Jean Charles kufunga goli 2 kwenye mechi ya Kagera kuliko Mzize kufunga goli 3 kwenye mechi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo kwa vyovyote vile au amepata au hajapata Mzize, sisi wa Tanzania tufanye kama tulifanya kwa George Mpole.
Tumchangie.
Tumchangie.
Utakuwa tayari na kumchangia?
Muhimu. Mzize amekuwa ni hakuna striker tulionayo Tanzania kwa sasa zaidi ya Mzize kaka. Mzawa ambaye anacheza ligi ya ndani. Nani? Mtaje. Yupo?
Unanitega.
Hayupo. Striker mzawa anemshinda Clement Mzize kwenye ligi hayupo striker. Lakini wapo wachezaji wengine wazuri kuliko Clement Mzize, lakini mwenye namba nzuri za kuingiza mpira kambani zaidi ya Clement Mzize utamtafuta kote. Ukimpata uje uchukue milioni.
Nikimpata?
Njoo uchukue milioni.
Bwana, tumeona nazungumzia vilabu hivi viwili 5-5. Unaona kuna dalili watu hawa tarehe 25 wakakutana kwa Mkapa.
Azam nao umepiga 5 pia. Umempiga Tabora.
Nazungumzia Simba na Yanga ambao wanakimbiana sana.
Tarehe 25 ratiba imepangwa, game ipo. Sisi tunajua, sisi ambao tunajua anayeendesha mpira ni nani? Ni bodi ya ligi, si ndio?
Ndio.
Kapanga ratiba mechi tarehe 25. Kwa tarehe 25 game ipo. Tunajua game ipo. Sasa kama kuna game hawatocheza,
Zilisikika sauti za mashabiki wa Simba akisema kwamba wana mechi mbili, wana mechi dhidi ya Ken Gold na wana mechi dhidi ya Kagera Sugar na Nkulunkumbi. Wakisema wachezi hata Yanga walianza hivi kwa mashabiki chini chini wakacheza chezi, mwisho wa siku unaiona kwamba mechi pia inaweza kaota mbawa labda.
wao si ni mashabiki? Wana nguvu gani kwenye timu? Yaani kama ni mashabiki wana nguvu gani? Mashabiki hana nguvu kwenye timu, mwanachama ndo ana nguvu kwenye timu. Kwa hiyo huyu shabiki hawezi hata ongee bana hatucheze atupeleke timu, yeye ni nani? Shabiki ni ushabiki.
Au mechi ipo
Lakini mwanachama anaweza kwenda kwa uongozi wake aka question. Ange question kwamba kwa nini dabi iliahirishwa tarehe 15 mkatupeleka tarehe 25. Hawaja question. Wanazungumzia kwenye nyuma speaker. Nenda kwa uongozi wako kaulize. Nenda mfuate kwa uongozi wako, si ni Mangungu? Bana Mangungu, kwa nini mechi tarehe 15 imeahirishwa? Na sisi tuliambiwa tunacheza tarehe 25, tarehe 15. Kaulize pale, wewe si ni mwanachama. Sasa unazungumza nyuma ya speaker. Yaani sasa hapa tumekaa mimi na wewe alafu mtu anazungumzia nyuma mgongo wangu. Sasa utakuwa unafikisha taarifa kweli? Kwa hiyo dabi, mamlaka zimesema dabi inapigwa tarehe 25 mwezi Juni. Na leo tuna tarehe ngapi? 18.
18
Piga hesabu zako tu, bado siku chache.
bado kidogo tu.
Bado siku chache tu hapa. Baada kuna hapo kuna game za ligi kuu, baada ya hapo dabi hapa.
Bwana, vipi habari njema na chuma unawa chuma, unawaambiaje wananchi wanaokutazama sasa hizi?
Hapo sasa ndio sehemu yenyewe. Chuma unoa chuma. Ligi inaenda ukingoni. Wachezaji wa mpira, nawaambie, wachezaji wa mpira. Injury ni nyingi. Dube katoka tu pale kadondoka, mguu huo umeshaumuka. Watu wanapigana misumari. Sasa hivi watu wanafukuzia dabi, watu wanafukuzia top scorer. Kaka, lazima watu watafute alternative ya kufanya. Kwa hiyo chuma kinaenda kunolewa tarehe 27 ya mwezi wa 6. Jambo la msingi ni kwamba karibuni nyote Kimara Temboni kwa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Shuhuda za watu ambao tunawafahamu sisi watu wa mpira wamesaidiwa na kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha ni wengi sana.
Wengi.
Sasa usiteseke. Kwani uteseke? Dabi inakuja hivi. Bila kujikaza vizuri utacheza dabi. Njoo ngome Yesu Kristo. Njoo ongea na kuhani. Tafuta minzi yote kutafuta mbinu za kukutana na kuhani Musa. Mwambie mzee, naitaka dabi.
Sawa, mimi
Nataka nikamtungue Yanga. Nataka nikamtungue Simba. Sasa jiandae.
nikushukuru sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Usiku wa chuma hunoa chuma. Ndiyo, ni usiku wa kutiwa nguvu mpya na Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi. Mkesha huu mkubwa utaongozwa na mtumishi wa Mungu, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Atatuombea ili kupata nguvu ya kuvuka nusu ya pili ya mwaka 2025. Usipange kukosa. Ni mkesha wa historia, ni mkesha wa maajabu.
Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Yesu akuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha atawaponya. Sikia hii kwa watu wa mikoani na nje ya nchi, mtumishi wa Mungu Kuhani Musa atakuwa na jambo nao maalum. Ukishafika ngomeni, onesha tiketi yako. Mkesha utafanyika tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025 kuanzia saa 12 kamili jioni mpaka baadaye sana. Mahali ni ndani ya ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni, Dar es Salaam. Usipange kukosa. Watu wote mnakaribishwa.